UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.
Rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah wa sallallahu ala nabiyyihi wa mustafahu Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa muqri'il Qur'ani ma'a muhibbihi, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah na kumtakia rahma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tarehe 25 mwezi huu wa 6 2023, walilahi alhamdu, tumemaliza mchujo wetu wa pili baada ya mchujo wa kwanza uliofanyika tarehe 11 mwezi huu wa 6.
لا يستوي أصحاب النار وأصحاب الجنة، أصحاب الجنة هم الفائزون.
Yafuatayo mbele yenu hapa ni matokeo wale ambao waliojaliwa kupita katika mchujo huu wa pili ambao tunasema ni robo fainali kuelekea mchujo wa tatu na wa mwisho ambao ni nusu fainali ambao tunatarajia utafanyika tarehe 9 mwezi wa 7 2023 hapa hapa katika viwanja vya UMAIF. Kwa hiyo wale ambao leo watasikia majina yao basi ni kwamba wajiandae na mchujo unaofuata wa tarehe 9 wa nusu fainali ili waweze kufanya vizuri na kuingia fainali insha Allahu taala. Mchujo wa leo watakaoingia ni watu 6 tu ndio watakayekwenda katika nusu fainali. Hapa juzuu moja waliobahatika kupita juzuu moja A, mshindi wa 6 ni Mwajuma Khamisi Muhammad, alama zake ni 93. Watano ni Jamila Darusi Alawi 94 alama zake. Wanne Mwanakheri Ramadhani Musa 96.5 alama zake. Watatu Fatma Hamadi Kombo 96.5 alama zake. Wa pili Somoe Musa Bakari 98 alama zake. Na wa kwanza ni Abeda Saidi Hemedi 98 alama zake. Juzuu moja B aliyebahatika kupata nafasi ya 6 ni Hamida Adnan Omar 96.5 alama zake. Wa tano Yasmini Muhammad Amani 97.5 alama zake. Wa nne ni Ziada Saleh Kondo 97.5 alama zake. Watatu Mariam Mbaruku Saleh 97.6 alama zake. Wa pili Time Omar Kombo 97.7 alama zake. Na wa kwanza ni Dawia Abubakari Kahema 98 alama zake. Hao ndio waliofanikiwa kupita mchujo huu wa pili kuelekea watatu wa nusu fainali. Niseme kwamba alkamalu lillahi wahda, ukamilifu ni wa Mwenyezi Mungu peke yake. Majaji ni binadamu, yawezekana ulisoma vizuri sana na yapo matokeo tumepewa bwana, tumeambiwa wako vizuri sana, lakini penye kushindana lazima apatikanike mshindi, au sio? Na asiyekubali kushindwa huyo sio mshindani. Kwa hiyo wale ambao leo safari wameiaga, maana yake pia wasikate tamaa kujiandikisha tena na tena katika mashindano mengine tofauti tofauti, ukiachana na haya ya kitaifa. Kwa hiyo niwatakia kila la kheri na Mwenyezi Mungu awarudishe majumbani salama. Tukutane hapa tarehe 9 mwezi wa 7 katika mchujo wetu wa tatu wa nusu fainali kuelekea fainali insha Allahu taala.
UMAIF Online TV, ukombozi kwa umma.